Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupiana update zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Tupo na Zari the Boss Lady pamoja na Juma Lokole. Juma Lokole bana, sasa hivi toka akaunti yake, kwa sababu Juma Lokole akaunti yake ya kwanza ilikuwa na followers almost 1 million point 2, iliweza kuhakiwa mpaka sasa hivi haipo. Akaamua kufungua akaunti nyingine na lakini mpaka sasa hii ina kama followers milioni moja, sorry, ina kama 170,000. Toka amefungua akaunti hii anakuwa anakuja sana comment kwa Zari the Boss Lady. I don't know, sijui ni kwa nini sasa hivi amebadilika na ameamua kuwa anakuja kucomment sana kwa Zari the Boss Lady, wakati kipindi kile alisema kwamba hana muda wa kutaka kuja kujishobokesha kwa Zari the Boss Lady au kuwa anakuja kucomment kwa Zari the Boss Lady kwa sababu yeye pia ni star. Yaani yeye ni star, kwa hiyo Zari inabidi amfollow na yeye au anakuja na comment vitu kama vile. Lakini kwa sasa hivi naona Juma Lokole kabadilika sana. Kabadilika sana, anakuwa anakuja comment kwa Zari the Boss Lady. Sasa hapa amekuja comment na Zari the Boss Lady, by the way amemsifia na Zari the Boss Lady akawa amemjibu Juma Lokole. Naona sasa hivi mambo kidogo yanaenda yanabadilika. Hata Zari ni mtu ambaye huwa anaga kinyongo. Nakumbuka hata kipindi kile amekuja Tanzania na kina Tiffah, Juma Lokole kipindi hicho alikuwa anamtukana sana, anamnanga, anamkosoa, si mali yuko hivi na hivi. Zari the Boss Lady alipokuja Tanzania walisalimiana vizuri, akamkumbatia pale nini, akamkiss vitu kama vile. Mwisho wa siku Zari aliporudi South Africa akaenda kusema kwamba mimi Juma Lokole huwa ananitukana, lakini mwisho wa siku mimi namsamehe tu kwa sababu najua ni njaa ndo zinamfanyaje, zinamsumbua, huwa anafanya vile aweze kupata chochote, unaona. Sasa Zari the Boss Lady kama nilivyokuambia aliweza kupost picha zake akiwa kwenye yacht, akiwa huko baharini, na kuja kuandika kwamba work smart not hard, akasema kwamba live your best life, akasema worry less and believe you still deserve better in everything, kwamba fanya work smart, fanya kazi, usitumie nguvu nyingi sana, usifanye ishi maisha yako, usiwe na hofu katika maisha kwa sababu hofu ndio hujenga matatizo. Anasema kwamba jiamini kwamba wewe bado unastahili kupata kilicho bora katika maisha. Huyu hapa Juma Lokole akaja kumwambia kwamba, akacomment na kusema kwamba mwanamke mwenye pesa nyingi mwaka 2021 na mzuri kuliko wote duniani ni Zari the Boss Lady. Juma Lokole amekuja comment jamani kwenye peji ya mwanadada Zari the Boss Lady. Anasema kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke mwenye pesa nyingi mwaka 2021 na mzuri kuliko wote duniani Zari the Boss Lady. Baada ya kusema hivyo Zari the Boss Lady hakuwa na hiana, akaja kumjibu akamwambia kwamba Juma Lokole, kesho matusi kibao. Yaani leo unanisifia lakini kesho matusi kibao. Hivi nani alikulogaga lakini wewe? Akacheka sana. Kwa maana unaona ni ushikaji, yani hana noma kabisa wala hana kinyongo kabisa na Juma Lokole, japokuwa Juma Lokole huwa anamtukana. Zari anamwambia kwamba leo umenisifia lakini kesho matusi kibao. Ha? Nani alikuloga lakini Juma Lokole? Akacheka Zari the Boss Lady. Baada ya kusema hivyo Zari yakuja kusema kwamba Zari the Boss Lady msamee bure, anakuaga na mwezi mchanga. Mwezi ukiwa unaandama anakuwa na akili ya kipumbavu, kwa hiyo msamee tu. Anasema kwamba Zari the Boss Lady, you are right, I hate that man, but congratulations for being humble to him always. Anasema kwamba anaenda na upepo huyo Zari the Boss Lady, achana naye. Anasema kwamba Zari unafikiri kukusifia ni opposite hiyo, huyo ni mnafiki. Anasema kwamba Zari the Boss Lady, Juma Lokole, ninachompendea Zari hajawahi kukuchukia no matter what. Anasema kwamba yani anakupenda hivyo hivyo ulivyo na upuuzi wako. Zari hongera sana. Anasema kwamba Juma Lokole, ila Juma mtoto wako, moto wako ni special, wewe ni mnafiki dunia nzima. Anasema kwamba tushamzoea huyu Juma Lokole. Anasema kwamba Zari kweli huyu ni mnafiki sana. Anasema kwamba anakupenda ila basi tu. Anasema kwamba Juma clip yako tunayo. Anasema kwamba Juma inabidi tumempokea jinsi alivyo. Anasema kwamba sometime unanikosha sana Juma Lokole. Anasema kwamba oh, Zari the Boss Lady, it's so strange how this his mind works. You really have a good heart, but please don't hesitate to use the block button on him again. If he misbehave, don't do that. Kwamba asije kamblock tena Juma Lokole hata kama akikosea.
Huyu anasema kwamba hakulogwa ni kupendwa na jini tu ndio maana linamsumbua. Unajua Juma Lokole sasa hivi kuna mdada ambaye anampenda na yule dada anadai kwamba yeye majini ndio amemwagiza aende kwa Juma Lokole. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba Juma Lokole anapendwa na jini. Anasema kwamba Zari the Boss Lady, shem lake mie mbona Juma Lokole hana shida na wewe shemeji pekee uleba sekandika nini? Anasema kwamba Juma Lokole unatafuta followers baada ya kuuza akaunti yako sio? Haya bana. Anasema kwamba hadi bosi wako Aileen anasema kwamba Juma Lokole, najua ndio unatafuta nauli ya kwenda South Africa, unajikomba komba upate pa kulala. Anasema kwamba Juma Lokole ni mnafiki sana wewe kiukweli. Du, haya wewe mwanaume wewe, moto wako ni wa kipekee sana. Anasema kwamba Zarina, wasemaji wanasema kwamba shemeji kama shemeji Juma, shemeji yake na Juma Lokole, sisi tunawapenda, tunapenda kuwaona Juma Lokole na Zari the Boss Lady. Anasema kwamba du, ila Juma ni mnafiki wewe, mbinguni utapasikia tu. Anasema kwamba najua Juma Lokole, sikaandika matusi. Wanasema kwamba yo I say hadi burudani kabisa. Wewe Juma wewe unafurahisha mno. Lakini Zari yeye ashaga msamehe. Unajua Zari ni mtu ambaye unasema kwamba ana roho ya kizungu. Hana ile roho ya kukunja. Unajua ni wanawake wachache sana ambao yani umuongee vibaya halafu akusamee tu, yani vipi tu muendelee tu kupiga story. Ni wachache by the way, unaona zile. Kwa hiyo lakini Zari the Boss Lady yeye anachukulia poa sana. Anachukua tu ni sehemu ya maisha na anamsamehe tu, anaendelea shughuli zingine zinaendelea kama kawaida. Lakini angekuwa ni ndugu zetu hapa wengine wengine hapa wa kibongo bongo, mimi nawajua sana. Akibeba chuki ni chuki kweli mwanzo mwisho, hataki kumsamehe mtu, hataki kuonyesha hata chembe ya huruma, hata kama utalia nini, hata kama utakuwa unalia machozi ya damu, kama ameamua kumove on hakusamehe. Unasema kwamba Zari tunakupenda sana, msamehe tu Juma Lokole, hajielewi ndio maana anatapatapa. Huyu anasema kwamba umependeza lakini Mama T wewe ni mzuri na roho yako ni safi. Huyu anasema kwamba Adap kwamba ni siarona anamaanisha nini? Lakini hizo ni baadhi ya comments za watu kwenda kwa mwanadada Zari the Boss Lady baada ya kuwa amemjibu Juma Lokole. Juma Lokole baada ya kuja kwenye page ya mwanadada Zari the Boss Lady na kusema kwamba wewe ndo mwanamke mzuri na mwenye pesa mwaka 2021 dunia nzima. Zari akamwambia kwamba wewe Juma leo unanisifia, kesho unaenda kunitukana. Hivi nani alikuloga? Lakini unajua zile. Lakini ndio hivyo, ndio sehemu ya maisha, tunaishi hivyo, tunaenjoy. Juma Lokole huwa yuko kazini, anakuambia kwamba yeye anakuwa yupo kazini, kwa hiyo huwa hamaanishi anachokuwa anakifanya. Unaona maoni gani? Ndio kisha comment yako sisi nayo. Lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.